Yes, hai, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV, niko na TIZ lakini pia African Celebs na tuko hapa airport kwa ajili ya kumpokea msanii Bien all the way from Nairobi. Tayari ameshatimba Mombasa, ni kwa ajili ya show ya siku ya leo pale 1922, na lakini pia ifahamike kwamba mshikaji this week amekuwa kwenye headlines na kitrend sana kutokana na yes kazi yake mpya akimshirikisha Alikiba. Kwa hivyo sisi tuko hapa kumlaki, kumpokea, lakini pia kuweza kupata kauli yoyote kuhusiana na ngoma, lakini pia na mambo mengine. Kufahamishe tu pia kwamba bana, ni muda sana kabla yeye au pamoja na kundi la Sauti Sol kuperform hapa mjini Mombasa. Je, ni vipi mashabiki watakuwa yes, wanapokeaje? Inakuwa vipi? Ana surprise gani kwa ajili ya mashabiki wa Mombasa? Vitu kama hivyo. Yes, vitu kama hivyo kwa sababu yuko hapa Bien. Mimi naitwa Captain Nyota. Yes, na tuko hapa Moi International Airport. Kabla ingia huko. Yes, I. Au sio? Yes, inakuwaje mzee Bien?
Excited.
Inakuwaje?
Poa poa, mambo kama dawa.
Kama kawa. Safi sana, karibu sana Mombasa.
Asante, asante.
Sure. Bana, unajua ni muda sana kabla yako au pamoja na kundi la Sauti Sol kuperform Mombasa, lakini this time around umekuja huku. Kwanza mashabiki wa Mombasa wataegemea kitu gani?
Wategemee tu zile zetu, unajua yani Mombasa ni a special place for us. I think kama mimi sasa nachipuka nilikuja Mombasa so many times na niko na great memories kucheza Mombasa. Niko na family huku pia, niko na family yangu ambao ni watu wa Mombasa pia wana come for the show. Na tumejiandaa vizuri. So show itakuwa kali.
Sure.
Yeah.
Unajua mashabiki kila siku wanabadilisha mawazo, vitu kama hivyo, na ni muda sana hujakutana nao. Labda una surprise gani, lakini pia umejipangaje, kwa sababu hujui labda watakupokeaje, kwa sababu ni muda sana mzee.
Sina shaka watanipokea vizuri. Kwa hivyo sorry, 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 sorry.
Piga hivi kidogo naomba. Pole pole. Samahani hapo sawa.
Sina shaka watanipokea vizuri, manake ni mashabiki na pia mi kisanii nimekuja ku serve, nimekuja pale kwa charo yangu kwa stage, na mtu ambaye amekuja show ya Bien anajua venye Bien waga na roll. Mtu ashaniona before anajua mimi kamkwa charo yangu kwa stage. So siku ya leo nimekuja kutumikia mashabiki wangu, nimekuja kuwa serve great music, great vibes na itakuwa beautiful.
Yeah, bila shaka ni pale 1922 na wote wanafika pale.
Yeah.
Lakini pia tuko na kazi mpya ambayo inafanya poa sana ni
1922 ilikuwa Bob's kitambo, si ndio?
yeah.
Nakumbuka mazee, nime have great times pale Bob's enzi zake. Na look forward Jake, I've never been to 1922. So itakuwa first time yangu.
Karibu sana.
Asante. Stima na maji.
Sure. Wapigia kapela kabla tuzungumzie kwa kifupi tu ngoma yetu mpya Finale.
Acha niongeze kwanza juu ya alafu nipige kapela kama tumeenda.
Au sio? Safi, ngoma ni kubwa, hongera sana, lakini pia kwako wewe labda mapokezi yake wewe unayazungumzia vipi?
I think ndo nyimbo yangu ambayo nimetoa imepokelewa vizuri sana as a solo artist. Before hiyo success ilikuwa naiona na Sauti Sol, lakini na feel kama nimegrow as a solo artist. Na over time naona ni kama the fruits of my work ina come to fruition. Na thank sana Ali kwa kucollaborate na mimi kwa hiyo project na kuifanya ikuwe even bigger. Na man, niko so thankful man. Nijua ni baraka tu. This week nimekuwa na hard week because nilikuwa namzika mtu ambaye alikuwa kama baba yangu. So on Friday wakati nyimbo iko number 1 nilikuwa kwa matanga, unajua. So imekuwa tu highs and lows, yani nimekuwa na imekuwa crazy.
Sure. Ngoma imekuwa kubwa na watu wengi wamewapongeza, lakini pia wakiangalia kazi za nyuma, ukiangalia ulipiga collab na Mario ikapiga mwingi sana darasa pale, lakini pia kuna ile Unconditional Love ya before sana pale ikaupiga mwingi sana. Sema kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Katama ambao ulipiga na Diamond walitegemea kwamba itakuwa kubwa sana, lakini wanahisi haikuwa na mapokezi.
Hizo ni mimi sifanyangi hizo siasa. Hizo siasa mwenyewe mfanyie huko Bongo. Mimi nafanya muziki for the fans, nafanya muziki from my heart. Nimeimba for many years. Na hii si time ya kwanza kucompare watu. Hiyo ni nilisema huo ni upungufu wa nini kiakili. Hiyo ni mentality ya poverty. The sky is big enough for all of us to fly. Mazee.
Sema watu walihitaji
Watati finale watatupenda 1922 tonight.
Sure.
We inside, man.
Sure. Unajibu basi mwisho uweze kuclarify kwa hiyo kauli yako, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba yes, wewe umesema hutaki muziki ishindanishwe ama wasanii, lakini ukiangalia Tizo
Bro, the sky is big enough for all of us to fly. Umeshasikia?
Sure. Haina vanga mtu wangu, huyu ni Bien tayari ameshatimba Mombasani hapa, ni kwa ajili ya show yake tonight pale 1922. Kwa hivyo sisi tuko hapa kumlaki, kumpokea, lakini pia amesema tayari maajabu ya ngoma yake mpya Finale akimshirikisha Alikiba. Niko na TIZO Africa Celebs vitu kama hivyo. Yes, Moi International Airport. Patane baadaye wewe mwanangu.